Has extended the cessation of movement in and out of Nairobi's Eastleigh Estate and Mombasa's Old Town until June the 6th. Now, in measures to prevent the spread of COVID-19 infections as a result of the restriction of movement in and out of the area aimed at slowing the spread of the virus, businesses in Eastleigh are struggling to get by. Residents say they are looking forward to the lifting of the lockdown, even as they strive to come up with ways of controlling the virus.
Dozens of malls and shop owners here in Eastleigh are awaiting the government directives to reopen their businesses here. Remember, Eastleigh is a business hub area. People here, or business people here, attracted, shoppers or customers across East Africa. But even as people wait to, or the government to reopen their business here, one thing that attracted our eyes in Eastleigh is the effort people or business people are putting here to avert the deadly coronavirus.
Hii mashini inasaidia wale wanatoka nje. Kwanza hatujui kitu gani anabeba na miguu yake. Kwanza anaingia hapa na kukanyanga maji, na hii maji yetu tumeweka disinfectant. Alafu akitoka hapo kuingia huko ndani tena, hata hii ya kumwagia mwili mzima maji, hiyo hata maji iko na disinfectant, na hiyo disinfectant ndio ina mtu anapinduka, anahakikisha mgongo mwili mzima akuwe disinfected. Kwa saa hii tumefunga biashara yetu na katika Eastleigh nzima tangu iliwekwa hiyo curfew na lockdown, na imetuharibu biashara yetu kabisa. Hatuna biashara yeyote tunaendesha hapa saa hizi, na hiyo imefanya hata wafanyikazi yetu staff tumewapea leave, karibu wote wameenda nyumbani.
Na tumeweka vitu zote za itikadi za wizara za afya imesema iwekwe, ambaye hand sanitizer, weka vitu kama hii unaona sasa hii ana sanitiziwa, kuosha mkono, na pia watu watumie mask. Vitu zote za wizara ya afya inatakana imewekwa hapa eneo la Eastleigh. Na sisi tunaomba serikali, ikiwa itikadi za serikali imeshafanywa, mi sioni haja ya kufungua biashara zetu zote hapa. Imetuumiza sana kiuchumi na imetuathiri pakubwa sana.
Well, this partial lockdown here in Eastleigh will continue up to 6th of June. All eyes on President Kenyatta when he'll announce the next move. Hamza Yusuf, KTN News in Eastleigh.